قد دنت عشر مباركة على أهل التقى والبر والإحسان، هي أفضل الأيام في الدنيا، فكن فيها جدا واستبق.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, alhamdulillah, tunamshukuru Allah azza wa jal na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni karibuni tutaingiliwa na masiku matakatifu yaliyo ndani ya mwezi wa mfungo tatu. Allah azza wa jalla ndiye anayefadhilisha masiku na akafadhilisha miezi, na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza kwamba idadi ya miezi mbele ya Allah Azza wa Jalla ni miezi 12, lakini kisha katika miezi 12 akaifanya miezi minne kuwa ni miezi mitakatifu, ukiwa mmojawapo ni mwezi huu unaokuja karibuni utakaotuingilia wa Dhulhijja. Ndugu zangu, hikma yake ni kuwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametuletea misimu hii ya kheri ili kutuzidishia sisi ajr, sababu siku hizi au miezi hii mitakatifu huja na fadhila zake. Katika mwezi huu wa Dhulhijja kuna siku 10 za mwanzo. Al-ashru min Dhulhijja ni zile siku 10 za mwanzo katika mwezi huu wa mfungo tatu. Waislamu wote wana imani ya kuwa hizi siku 10 ndizo siku zilizokuwa bora na hasa kuliko siku nyingine katika mwaka mzima. Wanazuoni katika kueleza baina ya siku 10 hizi za mfungo tatu kuna na siku 10 mwisho za mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, ni zipi bora zaidi? Wakaja wakafanya kukusanya, wakatuambia wanazuoni kwamba siku 10 za mfungo tatu ndizo bora mchana wake, na siku 10 za mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ndizo bora usiku wake. Kwa hivyo watu wanatakiwa katika siku hizi wakithirisha ibada na matendo yaliyokuwa mema, kwa sababu ni siku ambazo zimeafikiana na msimu wa ibada kuu ya haji. Na vile vile katika miongoni mwa hizo siku inakuja siku ya Arafa ambayo inaotambulika kwamba ndiyo siku bora kabisa katika siku za mwaka mzima kwa Waislamu. Na baada ya siku ya Arafa inakuja siku ya Eidul Adha ambayo inaitwa Yaumun Nahar, kutokana na wingi wa damu inayomwagwa ya wanyama kama inayojulikania al-adhahi, taqarruban ila Allah azza wa jalla, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni mkusanyiko wa misimo ya kheri yenye ibada nyingi ambazo zina fadhila Muislamu atakapozitenda ibada kama hizo. Kwanza ni mfungo tatu ambao ndio mwezi mtakatifu, yani mwezi mmoja katika miezi mitakatifu. Kisha ni siku 10 za mwanzo ambazo ndizo siku bora. Kisha ni katika msimu wa ibada kuu ya haji. Kisha vile vile kuna siku ya Arafa ambayo ndio siku bora. Kisha kuna siku ambayo ni ya kuchinja. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea masiku haya kwenye aya zinazofuata. Aya ya kwanza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wayadhkuru smallahi fi ayamin ma'lumat, na ili wamtaje Mwenyezi Mungu katika siku maalumu. Abdullah ibn Abbas anasema siku maalumu hapa zinazokusudiwa ni hizi siku 10 za mwezi wa mfungo tatu, siku 10 za mwanzo za mwezi wa mfungo tatu. Aya ya pili Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Fajr aya ya 4, wal fajr wa layalin ashr. Asema Ibn Abbas wa Ibn Zubair vile vile Mujahid kwamba hizo layalin ashr, siku 10 hizo, makusudio yake ni hizi siku 10 za mwanzo wa mwezi wa mfungo tatu. Ama hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizokuja, hadithi ni ya Abdullah ibn Abbas, hadithi ya kwanza hiyo ambayo anasema kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ma min ayami al-amalu salih fiha ahabbu ila Allah, hakuna siku zilizokuwa bora kutendwa matendo mema mbele ya Mwenyezi Mungu kama siku hizi 10. Ma min ayami al-amalu salihi fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna ibada itakayokuwa bora yenye kufanywa Katika siku yoyote ile kuliko ibada itakayofanywa katika siku 10 hizi, akikusudia 10 za mwezi wa mfungo tatu. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, watuambia kwamba hakuna ibada iliyokuwa bora kuliko ibada iliyofanywa katika siku 10 za mwezi wa mfungo tatu. Je, walal jihad fi sabilillah, hata jihadi itashindwa ya Rasulullah na zile ibada au na yule atakayeifanya ibada katika siku 10 hizi za mfungo tatu? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, walal jihad fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay. Ikiwa yupo wa kumshinda huyo mwenye kufanya ibada kwenye siku 10 hizi za mwezi wa mfungo tatu, basi itakuwa ni yule mujahidi wa kipekee aliyetoka yeye na nafsi yake na mali yake, na asirudi na chochote. Mali yake ikaisha katika njia ya Allah azza wa jal, na vile vile nafsi yake ikatoka kwa ajili ya Allah azza wa jal. Ndugu zangu, hiyo ndiyo sehemu yetu ya kwanza, na barnamij itaendelea kwenye part 2 insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe moyo na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
جدا واستبق لجناني. استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان، فضل الإله الواحد.